Tulitakiwa kuendelea tulipokwenda kucheza na timu moja ya Tunis kule. Tuliwapiga kule na timu ya Simba ikaqualify. Kwa hiyo kuwafunga Raja Casablanca kwao sio jambo la ajabu, linawezekana kabisa. Ni determination tu, na mimi na imani kabisa walimu na viongozi watarekebisha makosa madogo madogo, timu iwe nzuri.
Mlikwenda Uganda pamoja mkiwa wenyekiti zaidi ya wanne, wenyekiti waandamizi na wenyekiti wa sasa. Labda huko kwa Raja Casablanca Morocco mtakwenda tena?
Nitaangalia kama afya yangu nzuri na Mungu akinijalia lazima niende.
Lakini pia katika mchezo unaofuata nadhani Simba waboreshe sehemu gani? Umezungumza tayari kuna attacking pale, lakini kwa ujumla.
Waongeze spidi pale wakati wa kushambulia basi. Otherwise wako wazuri sana, hasa defense leo imecheza vizuri sana. Kanuti hakuwa vizuri leo.
Mzee Rage, mlionekana wenyekiti wa staff mkienda Uganda na wenyekiti wa sasa mkiwa Uganda kwa pamoja. Kwa kumbukumbu zangu tukio hili halijatokea kwa hivi karibuni kabisa, mechi za nje wenyekiti wa staff kwenda. Na kwa kuna maneno kwamba Simba imegawanyika kama mmeenda kuiongezea nguvu na kurudisha umoja. Kuna ukweli kiasi gani katika haya?
Nafikiri slogan ya Simba unajua nguvu moja bwana. Tunaweza kutofautiana, lakini inapokuja swala la Simba lazima tuweke tofauti zetu pembeni, tuhakikishe tunaigombania Simba yetu. Halafu wao wanaotaka kugombana waendelee kugombana, lakini inapocheza Simba wote tuwe kitu kimoja.